Kama kuna watu wenye bahati kubwa sana hivi sasa ni wakazi wa Kahama, kwa sababu leo hii show inafanyika katika ardhi ya Kahama na mizuka ni mingi kwelikweli, kwa sababu hapo katikati kulikuwa kuna mapumziko ya takribani wiki mbili. Kwa hiyo energy naweza kusema kwamba imekuwa nyingi sana kwa wasanii na mzuka wa kupanda jukwaani, morali iko juu kwa sababu ya mapumziko ya muda mrefu ambayo wamekuwa wakiyapata, na hii yote ni kutokana na mambo mbalimbali ambayo yametokea hivi karibuni. Trace Awards, tuzo ambazo zimefanyika pale Kigali nchini Rwanda, imekuwa ni moja ya sababu ya kuhairishwa kwa wiki ambayo iliyopita ya Wasafi Festival hadi kuvutwa mpaka Oktoba 29. Sasa Diamond kipindi ameshuka uwanja wa ndege pale Kahama, amewaita wanakahama kwamba wajitokeze kwa wingi, wanunue tiketi za kutosha, wafike pale kwa sababu balaa ambalo anakwenda kulifanya pale ni balaa zito. Na amesema kuwa show ambayo ameifanya pale Kenya, kwa sababu kipindi anawasili Kahama alikuwa ametokea Kenya kwenye tamasha la Oktoberfest ambalo tamasha hilo liliandaliwa na Tusker wakipromoti bia yao ambayo imekuwa ni maarufu sana hapa Afrika Mashariki. Lakini Diamond amesema kuwa wanakahama wajitokeze kwa wingi zaidi kwa sababu anakwenda kufanya balaa zito zaidi. Na 2019 Diamond aliweza kufanya show kubwa sana pale Kahama akiwa peke yake na aliweza kujaza kweli kweli. Na hii leo amesema kuwa watu wajitokeze kwa wingi kwa sababu kuna vitu vikubwa ambavyo ameviandaa kwa ajili ya wanakahama, sio yeye tu bali akiwa na marafiki zake ambao ni wasanii ambao watajumuika pamoja kuweza kuipeperusha vyema kabisa Wasafi Festival ndani ya Kahama. Sasa majira saa 12 show inaanza na watu tayari wameonyesha mwitikio wa hali ya juu kabisa kuweza kufika pale na kuweza kufurahia basi na ndugu jamaa na marafiki pamoja na wasanii wao ambao wamekuwa wakiwapenda. Hivyo basi fursa kwa kila mmoja kuweza kujionea live kabisa kabisa. Sisi kama ZTV tuko hapa kukuletea matukio yote yatakayokuwa yanajiri ndani ya tamasha la Wasafi Festival pale katika uwanja wa Taifa Kahama, ambapo vitu vingi vitakwenda kutokea pale. Na mtazamaji, basi nakusii ili kuwa karibu na sisi kila siku, basi nakuomba uweze kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.